Sawa, kuna yale majengo mengine ambayo kama yameinama hivi, utakuta level ya kwanza imeenda hivi mbele, ya pili imerudi hivi kulia. Nyinyi mnatumia vipimo gani au mnatumia ujuzi wenu upi mpaka jengo linakuwa limesimama hivi limenyoka?
Cha kwanza sisi tunavyofanya setting out tunahakikisha tunafuata vigezo vyote vya kiufundi. Cha kwanza tunahakikisha kuna square na pia tunafuata pipe level, kuhakikisha level zote zimenyoka, na pia tunahakikisha joint zile mota zinazingatiwa, tofali pia ratio nzuri, ratio kati ya simenti na mchanga tunahakikisha ratio inakuwepo imara ili tupate strength kamili.
Okay jamani, kwa ubora mzuri wa kutengenezewa nyumba yako, utakuta magorofa mengine au nyumba nyingine zimepinda hivi mpaka linamalizika. Bosi akija unaambiwa vipi? Anakuambia oh, hilo bado halijakauka, likikauka litanyooka. Uongo. Wewe watafute tu College Company Limited, ndo mabingwa ama ndo wajenzi ambao wanatengeneza majengo vizuri sana. Mi nimuulize tu cha mwisho engineer wangu kwamba wanapatikana vipi, wako wapi, lakini pia wanafanya kazi mikoa yote hapa nchini au wako tu sehemu kwa mmoja miwili au mitatu?
Ofisi yetu inapatikana Magomeni kanisani pale, fika tukuhudumie, na sisi tunafanya kazi kuanzia Dar es Salaam mpaka nje ya mikoa. Maana mpaka sasa kuna kazi zingine zinaendelea Tunduma, Songea, ni kazi zetu zinaendelea pia. Kwa hiyo hatufanyi Dar es Salaam tu, hadi mikoani.
Okay, site engineer, hiki kiwanja yani kikiangalia ambapo jengo hili linajengwa ni kama vile kipo bondeni hivi, make huku juu kumeinuka afu chini kumeporomoka hivi. Sasa nyinyi huwa ramani zenu mnatengenezaje kitaalamu mpaka jengo linaweza kukaa hivi sawa?
Kiwanja kishakuwa kimekaa design hii hapa kama kina slope. Cha kwanza lazima tujenge nyumba ya chini ili tupate level ya barabara au level ya huku juu. Na pia ili upate nyumba ya chini imara lazima pia utumie ukuta wa zege ambao utasaidia kuzuia kifusi kisije kaporomoka kikaangusha nyumba ya chini. Kwa uimara pia zaidi unaweza kuweka kuta mbili, ukaweka ukuta wa zege na ukuta wa tofali. Ili unaweza pia kuzuia kama kuna unyevu, ubaridi, vyote vinakuwa vinaishia huku kwenye udongo, havishuki kwenye nyumba ya chini. Ndio.
Maana mimi majengo mengi sana huwa naonaga chini huku yanakuaga kama vile ndo marefu afu kwa huku juu yanakuwa yamefunikwa hivi yanaishia katikati, lakini huku ndo umesema mnafanya hiyo michongo ya.
Ndio kwamba mtu akisimama kwa huku juu anaweza kaona ni kwa huku juu inakuwa floor mbili, ukikaa kwa chini unaona floor tatu. Ndio.
Okay, asante sana. Sawa, na mnafanya kazi kwa masaa 24 au mna muda maalum?
Sisi kazi inategemea na muda na wakati. Kama sehemu umeme upo, tunafanya kazi asubuhi mpaka usiku. Tuna shift ya watu wa asubuhi, tuna shift ya watu wa usiku.
Ikatokea sasa mara ya kwanza ikapewa kampuni nyingine imetengeneza ghorofa kama hili, lakini bosi akaja kulipenda sasa libomolewe, alafu college wanatakiwa walianze upya. Hizo pia mnafanya?
Ya, tunafanya, na hata asipobomoa ikiwa kwenye structure tunaweza tukaibadilisha mchoro na tukaitoa vizuri na mwenyewe akaipenda pasipo kuivunja wala nini.
Sawa, asante sana. Michoro ya ghorofa tu au mashule pia mnafanya nini, manini wajenga watu mahoteli?
Kiufupi michoro yote tunaifanya inategemea na mteja anachokihitaji. Si tutamshauri na pia tutamchorea mchoro wake ambao anauhitaji kutokana na mahitaji yake. Ndio.
Neno la mwisho sasa kwa watazamaji na kwa wateja wapya ambao wanataka kutengeneza nyumba zao nzuri lakini wanaitaka College Company Limited ndio ambayo ifanye kazi hiyo.
Neno la mwisho mimi ni kuambia wajenge nasi wapate kitu kilicho bora. Ndio.
Sawa, neno la mwisho kwa mwenyeji wangu au fundi mkuu hapa.
Tunawakaribisha pia wajenge nasi.
Sawa, karibuni sana College Company Limited, mjenge nasi jamani. Sisi tuko kwa ajili yenu. Mnasubiri nini? Viwanja siku hizi bei rahisi sana. Michoro unatolewa hapa hapa na unashauriwa, lakini pia kwa muda mfupi sana, maanake kazi inafanyika kwa umahiri, lakini mafundi wa kutosha, weledi mwingi, mainjinia kulia kwangu kama unavyoweza kuona, mambo yameshiba. Hii ni Chakusaga TV, nikukumbushe tu katika mitandao yetu ya kijamii mingine tunapatikana kwa jina la Chakusaga, lakini pia usisahau kama hujagusa neno subscribe hapo chini gusa. Mimi naitwa Yashkim, kulia kwangu nilikuwa naye engineer, naitwa nani vile tu?
Naitwa Baraka Kiarata John.
Baraka. Na kushoto kwangu
Steven Joel.
Steven Joel. Kule nyuma ya kamera ni Sajman. Mimi sina la ziada. Hii ni Chakusaga TV. Tukutane tena katika saiti nyingine.